Akamwambia hapo vitu tumeshamaliza. Kama tumemaliza inabidi sasa kwamba njoo ndani. Nilivyoingia mle ndani kama kawaida akawasha mshumaa, kwa sababu hicho chumba ambacho ni cha huyo mama huyo, yani ni chumba ambacho yani sijui kwamba nitakizungumziaje.
Kikoje yani?
Yani ni chumba ambacho sijui kwamba nitakizungumzia, kwa sababu mimi ninapokuwa nazungumza kwamba niliingia katika chumba cha huyo mama, yani wewe unachukulia tu yani kama ni mtu ambaye nimeingia tu sebuleni ama nimeingia tu chooni nimetoka, ila sio.
Mm. Mhm.
Yani bora hata chooni kuna wafadhali. Yani sijui kwamba nitazungumza kitu gani. Yani chumba cha yule mama ni chumba ambacho yani sijui, yani hata kama ukimchukua mtoto mwenye miaka 10 labda umfumbe kitambaa usione, afu ufike mle ndani umfungue, hata kama ukimfungua vitu ambavyo vilikuwa ndani kile chumba, yani ni kwa mganga, yani ukisikia ni kwa mganga, ni kwa mganga, mganga kweli.
Mm.
Yani kila aina korokoro ambayo unaijua wewe kwa yule mwanamama, korokoro zote zipo. Yani kuna visu, kuna panga, kuna nini. Yani yule mama ni vitu ambao ndo mara ya kwanza mimi naingia kwa mganga, afu nakuta yani panga kama unavyoona wewe, panga limegandishwa ukutani, afu halijashikwa na kitu chochote kile.
Yani
Yani limeganda, yani panga limeganda tu ukutani, amelibandika pa.
limeganda ile ukutani, manake limebandikwa, kuna gundi labda au kuna vitu vimeshikilia au inaelea lenyewe.
Yani ile pale hamna, yani ile pale yani linaelea lenyewe kama lenyewe limebandikwa ukutani, yani halina gundi, halina kamba, halina nini. Kwa sababu kile chumba cha yule mama yani ni chumba ambacho kina vitu vingi sana. Yani wewe kama tu kwamba hauna roho ngumu, hata kama ukisema kwamba bani mimi nataka kwenda kwa yule mwanamama, yani kama una tu ile roho ngumu, ukiingia tu kwenye chumba chake, yani ukitoka unaweza kumwambia tu mimi naenda kesho nitakuja na utakuja tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio kwanza unapokuwa unaenda kwa yule mama, yani vitu tu ambavyo alivyokuwa navyo, yani vile pale ni vitisho tosha, yani vitu tu ambavyo alivyokuwa navyo tu pale, yani chumba ambacho kina vitu vingi, yani kina dawa, kina nini, yani kina vitu vingi sana. Yani kama una moyo unaweza ukajikojolea ama ukasema mimi hapa sitokujaga tena.
Mm.
Maana kuna watu wengine walikuwa kwamba wakienda wenyewe walikuwa waingie katika chumba chake, anataka yani atibiwe hapo hapo nje, amaliziwe kila kitu, huduma zake, kama ana huduma ile nzito inaishia hapo hapo nje, alafu anaondoka zake, hataki mambo mengi, anataki kuingia.
Mm. Hataki mambo mengi.
Yani kama hauna moyo utakuwa unalala unakiota kile chumba.
Mm. Mm.
Baada hapo kweli nikaa nimeingia, kama amechukua seli ambayo nilioleta ile, kuna sehemu ambako kaiweka pale, kachukua dawa kachanganya, kaongea kaongea anavyojua yeye, kaongea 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 anavyojua yeye katika swala lake la mizimu mizimu pale, kaongea ndio muda mchana mchana, kaongea kamaliza, akamekichukua kile akamekitoa, akamefanyaje, akamekiweka kwenye ungo. Baada ya kuweka dawa zake na kaongea maneno yake anayojua yeye, akameweka kwenye ungo, alafu akameweka juu ya nyumba pale, akameweka pale juu ya nyumba.
Mm.
Akamniambia sasa hapa hivi kuna kazi ambayo inatakiwa tufanye, tumalizie ili mambo yetu yaende vizuri. Sababu ingawa nilivyosikia kwamba bado tunamalizia, nikaa nimesema yani hapa ndo ninapopataka mimi.
Mm.
Kama ni swala la kumalizia tu leo tunamalizia, na najua kesho. Yani mimi hakuna kitu ambacho ninachokiwaza tofauti na pesa. Yani hata hivyo mimi naona kama ananichelewesha. Mimi nikasema kwa sababu ni swala la kumalizia, mimi mwenyewe napenda hiyo kazi.
Mm. Mm.
Kweli baada hapo tukawa tumekaa pale, akawa ametengeneza tengeneza ile, bado ameweka kule juu ya nyumba. Katika kutengeneza kuna dawa zingine kama nipa kama namba tupumzike, itakapofika saa ile usiku ndo kazi nyingi, kwa sababu kuna waganga wengi, yani kazi zao nyingi sana uwaga zinafanyikaga usiku, na sababu ya kufanyika kazi usiku kwa sababu usiku ndo kuna mambo mengi.
Mm. Mm.
Yeah, yani usiku ndo kuna mambo mengi, yani usiku ndo kuna uchawi. Mtu unaweza ukatengeneza kitu chako mchana ukampa mtu labda dawa yoyote kama ni mganga mchana, ikifika usiku wachawi wanakuwa wameshajua na wale watu wabaya kwamba bani kwa mtu fulani kuna ugeni na huo ugeni ipo nawapa kitu fulani.
Mm.
Inaweza kufika usiku kama ile dawa sio vizuri, inafika usiku wachawi wana uwezo wa kuiharibu dawa ambayo iliyoko katika mwili wako. Kwa hiyo dawa zake nyingi mimi alikuwa ananipa usiku, kwa sababu ule usiku ule akinipa dawa anakuwa ameshajua kabisa bana, hii dawa hadi asubuhi dawa bado haijaharibika, ila akinipa mchana inaweza ikamfika hadi ule usiku wakapata ile nafasi ya kufanyaje ya kuvunja wachawi kupitia nguvu zao za kichawi.
Mhm.
Mimi nikamwambia basi haina shida, tukawa tumekaa ikawa imefika usiku. Akaniambia sasa hapa hivi kuna zoezi ambalo inatakiwa ulifanye, na hili zoezi ambalo inatakiwa ulifanye wewe ndio zoezi ambalo litakalo kuwepo nini, litakalo kuwepo vizuri kwa namba ya kufanyaje ya kukutengenezea mazingira yako wewe ufanyaje ukae vizuri.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia basi hiyo haina shida mama, hilo tatizo dogo sana kwangu
Mm.
kwa sababu mimi nina nia na napenda sana hiyo kazi, yani kwangu mimi hamna tatizo.
Mm.
Kama niambia mimi mwenyewe nakukubali kwa sababu tushafanya kazi nyingi sana na wewe, na wewe umeshanizoea na mimi nishakuzoea, nishakuona kama mtoto wa nyumbani.
Mama mwenyewe anakukubali.
Mama mwenyewe ananikubali. Unajua usu mtu ukikaa naye kwa muda mwingi sana, yani anakuwa kama ile mtoto wa nyumbani. Sasa baada ya hapo nikaa nimeongea pale na Maza, kama niambia kwamba tunamalizia malizia, kuna kitu ambacho inatakiwa ukifanye.
Mm.
Mimi nikamwambia ina shida, hicho kitu mimi nitakifanya.
Ah.
Akaniambia poa, mimi nakubali sana kwa sababu ni mtu ambaye nishafanya kazi sana na wewe.
Mm.
Na wewe unanifahamu vizuri kazi zangu, mimi sinaga mambo mengi kwa sababu ni mama ambaye ni yaani ukisikia mama ambaye ni Mtabwa, yaani wao Watabwa ni kabila ambalo linapatikana Kongo. Kuna kabila ambalo wanaloitwa Watabwa na mkoa wao waga ni mkoa ambao unaitwa Moba huko.
Mm.
Ndio Watabwa sasa hao. Naenda kuonana na mama wa Kikongo ambaye anaitwa Mtabwa Moba ndani ndani. Huyo mama ni mtu ambaye yani ni hatari, yani sijui kwamba nitamtolea sifa za aina gani, yani huyo mama ni hatari kutokana na kazi zake.
Ndani. Ah. Mm. Mm.
Baada hapo mimi nikaa nimeongea naye pale, nilivyomaliza naye kama niambia kwamba haina shida, kwa hiyo inabidi ufanyeje? Ule mama kama amenipa nini, akamenipa mayai.
Mm.
Alivyonipa mayai akamenipa mayai matatu, akameniambia sasa kwamba haya hapa mayai matatu.
Mm.
Kitu ambacho unatakiwa ukifanye inabidi uende chooni. Ukishafika chooni kuna njia ambayo unatakiwa ufanyeje? Yaani kwa sababu mayai nikiyachukua hapo ndo ananipa maelekezo sasa, yaani hapo bado sijaenda.
Mm.
Chukua hayo mayai, utakapochukua hayo mayai unafika chooni. Mayai ambayo ni matatu.
Mm.
Unachora pembe tatu, alafu hapo haya tu mayai ambayo ni ya kawaida.
Mayai ya kawaida yale ya kuku. Mm.
Akaniambia utakapochora njia tatu pale, alafu utaongea. Kuna maneno ambayo utakapoongea, ukiongea utaongea, kwa sababu hata mimi mwenyewe, labda nirudi kwanza nyuma kidogo, hata mimi mwenyewe kipindi ambacho sijaanzaanza mambo kama haya, mimi mwenyewe nilikuwa nasikia hizo njia za hivyo, maana hizo njia huwaga zipo nyingi. Kuna njia nyingine ambayo ni ya mayai ambayo unaweza ukaenda baharini ama ziwani ukatupa yai la kwanza, ukatupa yai la pili, la tatu, njia ikawa kama inafunguka, mtu kaingia, ukaenda kule ukafanya mambo yako nini na nini, mikataba nini na nini, ukawa umerudi.
Mm.
Sawa, mama alivyoniambia kwamba kuna mayai, nikawa nimekumbuka. Mbona mimi kuna kipindi miaka nyuma nilikuwaga na hadithi kwamba hiyo njia ipo hata baharini, sasa hii ya mayai ya kupitia njia ya chooni ni ipi?
Mm.
Kwa mimi moyoni tu ndo najifikiria. Sababu baada hapo alikuwa ameniambia ukichukua tu mayai utafika yai moja huku kutoweka huku, yani unagawanisha yani kama mapembe matatu vile.
Mm.
Baada ya kugawanisha yale mapembe matatu utachukua yai moja utavunja.
Mm.
Ukishavunja ile yai pale ambako ulipoweka, yani unachora yani kama duara, unamimina kwenye duara, nyingine kwenye duara, nyingine kwenye duara.
Mhm.
Baada hapo kuna maneno ambayo utakayoongea, kama nielekeza hayo maneno.
Mm. Mm.
Ukishaongea yale maneno, ukishaongea, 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 yani kama dakika kama tatu, yani unaongea kama dakika 3, alafu unafumba macho. Ukishafumba macho kuna mtu ambaye atakayekuja kukugusa.
Mm.
Yaani akikugusa ndio inabidi ufanyeje, ufumbue macho.
Mm.
Utakapofumbua macho, huyo mtu ambaye utakayeonana naye ndio ambao utakayeongea naye. Utakapoongea naye mtaongea, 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 afu mtafanyaje? Mtamaliza na utaongea kitu ambacho unachokihitaji wewe.
Mhm.
Mimi nimesema kawaida tu. Hiyo kumbe ndio kipengele cha mwisho ambacho naenda kumalizia kweli. Baada hapo mama kama nitengenezea dawa, kama enda kwanza mwenyewe chooni, ile pembe zote nne za chooni, kama amechukua mishumaa mekundu, alichukua mshumaa ambao ni mwekundu, kijani na mweusi, akamechanganya pale, afu akamewasha.
Mm. Mm. Mm.
Yani nyumba ambayo ukishaingia, yani unaweza ukajua labda ni ikulu, yani choo, yani kilivyoweka, kama mimina poda nini, akametengeneza kuna chungu fulani hivi ambacho hicho chungu ambacho yani kinatoa ni moto, yani kinawaka kama moto fulani, alafu chungu ambacho kina vishangashanga fulani ndio akaenda kukiweka ni chooni.
Ah. Okay.
Unapokuwa naingia chooni kwa mbele, na hivyo vyoo vya vijijini sio kama vile vyoo vyenu vya kisasa, kwa sababu mganga wote ambaye anayetaka kutengeneza dawa hawezi akatengeneza dawa kwenye hivi vyoo vya kuflash.
Mm.
Vyoo vya kuflash vinakuwa sio vizuri, ni vile vyoo vya moja kwa moja vya kuzama, vya kudumbukia vile pale moja kwa moja.
Mm.
Na baada hapo akametengeneza dawa nini mle ndani, akaweka ni vitu vingi, akaweka hadi udi nini, yani akaweka vitu vingi dawa zake anazozijua, yani akakitengeneza kabisa choo, yani akakiremba, akatengeneza, akaweka dawa, yani mambo mengi, yani udi, mshumaa, mara nini, kile chungu nini, yani wewe mwenyewe hata kama ukiingia huko unaweza ukajua humu ndio nimeingia kwenye nyumba ya kiganga ama nini.
Mm.
Kuna ngozi fulani ambayo ni ya chui akameibandika ukutani, unapokuwa unaingia chooni ukutani kwa mbele akameibandika ile pale.
Mm. Mm.
Alafu kile yani kile nani ile ngozi ambayo ni ya chui ilikuwepo na kioo, kakio tu kadogo yani kapo pale.
Mm.
Akamemaliza vitu vyake, akameongea pale, akamemaliza afa akametoka.
Mhm.
Alivyotoka kama niambia hapa sasa ndio inabidi uingie. Mimi kama kawaida yangu ila mimi niliingia kwenye boxer, nikaa nimevua nguo zote, nikaa nimebaki kwenye boxer, nikaa nimeingia peko hadi chooni. Nilipofika pale chooni kama kawaida yangu, kama nilivyoelekezwa, nikaa nimevunja mayai, nikavunja mayai, nikavunja mayai.
Ah.
Kuna maneno ambayo alikuwa ananielekeza ambayo ni maneno ambayo na Kiruga utaongea hivi na hivi, nikaa nimeongea ya Kiruga ambacho ni cha kwao, hadi maneno mimi nimeshaanza kuyasahau, labda niyakumbuke mengine baadhi, nahisi kwamba yapo kichwani.
Mm. Ya Kiruga cha kwao. Mfano kama neno gani?
Yani hapo kwamba hadi nikumbuke, yani nivutie ile kumbukumbu, yani bado kwa muda huu ndio.
Ah, yani ufikirie. Okay.
Baada hapo nilivyoingia mle ndani nikaa nifanyeje? Nikaa nimevunja yale mayai yote matatu, afu nikaa nimeongea, katika kuongea nikaona huu hapa ndio muda, nikaa nimefumba macho. Kweli nimefumba macho, yani kitu cha dakika 5 nikasikia mtu kanigusa. Sasa mtu alivyonigusa nikaa nimefungua macho. Katika kufungua macho mimi nilikuwa tena spot on. Yani nikajikuta yani nipo sehemu nyingine. Yani sehemu ambako nikiangalia, yani sehemu ambako yani ni akishua, sehemu mandhari mazuri nini, yani sehemu ambako ipo safi, yani ni tofauti na pale ambako nilipotoka. Nikaa nimeangalia mbona huku mandhari ni mazuri, yani watu ile changanikieni, huyu anapita, huyu anapita, yani kila mtu yani pale inakuwa tena yani sio chooni, yani sehemu ambako nilipoenda kutokea ni sehemu nyingine.
Yaani sio chooni tena.
Yani hiyo sehemu ambayo naenda kutokea ni sehemu ambayo ni nyingine, yani sehemu ambako ni asili ambao mtu ambaye anahusika na mambo kama haya ndio anaweza akajua kwamba ni sehemu gani ama hiyo sehemu ni sehemu ya aina gani. Nikaa nimetokea hiyo sehemu. Katika kutokea hiyo sehemu, kwa hiyo mimi nakumbana na watu wanaopita, wengine wapo uchi, wengine wapo kwenye chupi, wengine yani kila mtu anafanya fanya tu mambo yake, hadi mimi mwenyewe siwaelewi kwamba watu huyu anaenda huku anarudi huku anaenda huku, yani na yeye inakuwa kwamba siwaelewi. Sasa baada hapo akamenichukua. Alivyonichukua kuna chumba fulani ambacho nikaa nimeingia katika hicho chumba. Hicho chumba hapo nipo kwenye boxer zangu hivyo hivyo, ule mtu ananipeleka. Katika kuingia kwenye hiyo nyumba nikaa nimeingia katika hicho chumba. Nimeingia katika hicho chumba nikaa nimemkuta ni mtu amekaa ni kwenye kiti cha kifalme. Yaani huyo mtu kwenye kiti kile cha kifalme ana glasi, hiyo glasi ambao tuseme kwamba ni glasi yani ambao ni yani ni glasi alafu ndani kuna juisi, sijui ni juisi, sijui ni maji, sijui nini ambao ni nyekundu. Yaani amekaa pale yupo anakunywa, anafanya mambo yake, na pale ambako alipokuwepo amekaa, yani alikuwepo amekaa nini kwenye kiti kile cha kifalme, na kile kiti cha kifalme kilikuwepo kimezungukwa na nyoka. Nyoka imezunguka, imemzunguka, imeenda kwa nyuma, imekaa kama imeinua kichwa.
Kiti cha kifalme unakuwa unamaanisha nini?
Nikamefika kwanza pale. Ha?
Ukisema kiti cha kifalme unakuwa unamaanisha
Yani ni vile viti ambavyo huwaga vipo kama vya kifalme vile ambavyo watu wanapendaga sana kuvitumia vile vya making vile.
Ah.
Ndio kitu ambacho kilikuwa nakikalia design kama ile pale. Na nyoka imezunguka, imezunguka ipo kwa nyuma yake afu imesimama kama hivi. Sasa baada ya kufika pale nikaa nimeona bwana, mbona kama hapa hivi ndo chumba ambacho yakuja kuchukulia hizo hela nini. Nikaa nimeona pesa ndo ninachohitaji, yani mimi huko yani ninachowaza tu yani mimi ni hela, yani akili yani hazipo tena. Nikaa nimesema ndo nataka mazingira kama haya. Baada ya hapo ni akamechukua ile juisi ile akawa amekunywa kama juisi fulani. Nikaa nimefika pale, jamaa kama amenielekeza fika hapa mbele, nikaa nimefika pale, nikaa nimepiga magoti, nikaa nimeinama yani kama nasujudu, yani kusujudu kabisa. Nikaa nimeinama pale kusujudu kama ndani ya dakika kadhaa, kama ameniambia inua kichwa, nikaa nimeinua kichwa. Baada ya hapo ule ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti ule pale mfalme akawa amechukua nini? Akawa amechukua ile glasi akawa amempa ule mwenzake, akawa amemwambia mpe, akawa amenipa mimi, nikaa nimekunywa. Ila sana kunywa yani nasikia ni kama yani ladha ambayo sio yani ladha ambayo sio juisi si juisi, yani damu si damu, maji si maji, yani nashindwa yani hadi muda huu nikashindwaga ni kuelewa kwamba kile kitu nilichokunywa kwamba ni kitu cha aina gani ama ni kitu ambacho kina ladha gani. Kila nikikaa nikifikiria, yani ile pale unaweza ukachanganya kitu gani na kitu gani ukapata ladha kama ile pale. Yani kila nikikaa naumiza kichwa, yani hadi leo hii hapo waga nakaga naumizaga kichwa, yani kile kitu nilichokunywaga nikichanganya na nikichanganya na hichi na hichi napata ladha gani? Yani nikichanganya kitu gani na kitu gani nipate ladha kama ile. Hadi muda huu mimi swaga sielewi kwamba hiyo ladha ni ladha aina gani. Kweli nikaa nimekunywa. Baada hapo kama niambia kwamba unachokihitaji ni kitu gani, kwa sababu yule mtu ambaye nipo namuuliza napo, yule ambaye alikuwa hapo amekaa kwenye kiti ambaye naye muuliza, yani ni mtu ambaye nimemkuta na mapembe, yani ana mapembe hivi, yani kama masikio, yani ana mapembe, yani kama na masikio, yani huku hivi miguu yake ilikuwa sio vidole vya hivi, yani kama sijui amefunga miguu ya ng'ombe, yani kama miguu ya ng'ombe ile pale.
Yaani inakwatwa ama
Yani anakwatwa, alafu mikono yenyewe, mikono tu yenyewe ni ya kawaida, ila sio hapa, yani mikono ni kama imeongezeka fulani, ila sikuhesabu ile ni mingi zaidi ya maana mimi nilikuwa nataka ya mikono ya vidole yani vimeongezeka, yani sio vitano, yani ni vingi na wala sio sita, yani navyoona yani kama vingi vingi, alafu kucha nazo ndefu, alafu amekaa pale, alikuwa amevaa ni nguo ambayo ni nyeupe, alafu kichwani kafunga ile nyekundu, alafu na nyeusi nyingine kaiweka kwa hapa, alafu miguu ile pale inaonekana.
Yaani imeongezeka vidole au? Ah. Yaani sio vitano.
Yani chumba chenyewe yani kilivyokaa, yani chumba ambacho hakina kitu chochote kile ambacho unachokijua.
Kwa ukawa unaendelea bado na utaratibu wa kufanya ili uanze kupata dawa za hiyo ndagu.
Pale nikawa nimeendelea. Baada hapo ule mzee ambao nilionana naye ule kama ndo mfalme ama kiongozi ambao sisi tulikuwa tunamuita ni malikia, yani king, au wote makingi ambao unaojua wewe au sio makingi, yani king ndio yule ambao nilionana naye nini.
Huyo ndo mfalme mwenyewe.
Yani ndo mfalme wa wafalme. Sasa baada hapo akawa amenipa ule utaratibu, ile juisi nikaa nimekunywa pale, nikaa nimemaliza. Kuna maneno ambayo akawa ameongeongea pale nini, kaongeongea kaongeongea vitu ambavyo anavyovijua yeye. Baada hapo akawa ameniambia kwamba simama. Bado nipo kule chini kule, yani hapo ndo nipo kuzimu, yani nahisi kwamba kule nilikuwepo kuzimu kabisa kule. Akawa ameniambia kwamba simama, nikaa nimesimama. Baada hapo akawa ameniambia nimzunguke, nikaa nimemzunguka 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 nimemzunguka. Baada hapo hivyo akawa ameniambia kwamba niende maeneo ya ukutani, nijiegeshe hivi ukutani, nifanye kwamba natanua mikono hivi, yani kama msalaba fulani. Kweli nikaa nimefanya hivyo na kama Yesu alivyowekwa hivyo.
Yaani ishara ya msalaba kama Yesu alivyowekwa.
Sasa baada hapo nikaa nimeenda mimi nikaa nimefanya hivyo kama kawaida. Akawa ameongea maneno, akawa ameongea maneno, akawa ameongea maneno, na nikaongea maneno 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 maneno, afu mwisho wa siku mle ndani mle, yani giza likaanza sasa kutanda mle ndani, yani giza likaanza kutanda taratibu taratibu taratibu, hadi mwisho wa siku mle ndani kuwepo kuna giza ni la hatari. Kaongea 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 hadi mwisho wa siku nikasikia ni kama sauti yake imefanyaje, imekata. Baada hapo nikaanza kusikia ni kama watu wanafanyaje, wananigusa, yani kama mtu yani kama unatekenywa fulani hivi unaguswa guswa, yani yule amenigusa akamenigusa akamenigusa, yani watu tu wananigusa, yani watu tofauti, ila siwaoni.
Lakini waone
Alafu kuna giza la hatari, yani giza yani giza la hatari. Wajapokuwa wanasemaga kwamba giza la kaburi, yani la kaburi, yani bado yani alifikia, yani giza la hatari, yani zito sana, hadi mimi mwenyewe nasema kwamba da, hivi huku kweli mimi nilipo nitarudi nilipotoka, yani nakaa naumiza kichwa, nitarudi nilipotoka.
giza zito.
Yani mawazo tena akaanza kunijia kama yani hizi pesa ambazo tunazotafuta hizi, hizi pesa kweli zina balaa.
Mambo mazito.
Mambo mazito sana kweli. Nikaa nimeshukwa shukwa na watu tofauti tofauti, wananishika huyu ananishika huku, huyu ananishika huku, yani kama kunichezea chezea, sio kunishika kama kunipiga,
Wanakushika katika mfumo kama wanakupapasa ama
kama wananipapasa papasa fulani hivi, yani watu yani tofauti tofauti, afu mikono yao kama ina baridi baridi, yani hadi mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwamba sawa watu ni watu gani na ni watu aina gani. Yani wameshika pale ni kitu kama cha dakika 40. Walivyonishika ni kitu kama cha dakika 40, mwisho wa siku nikaa nimesikia kimya, alafu ule mwanga ule ukawa umerudi tu ile ghafla, ni tofauti na ulivyoanza mara kwanza, ghafla tu pa mwanga ukawa umerudi ule. Mwisho wa siku nikaa nimemuona mfalme yupo pale pale, mbona kama alitoka, alafu yupo pale pale na ule jamaa naye yupo pale pale. Mwisho wa siku akawa ameniambia, akawa ameniita njoo, nikaa nimefika tena pale mbele ya mfalme, nikaa nimepiga magoti. Baada ya kupiga pale magoti, mfalme akawa ameniambia tayari nimeshakukabidhi kwa watu, na hao ndio watu ambao utakokuwa unafanya nao kazi na mambo yako yapo vizuri. Nikaa nimesema basi haina shida. Kwa hiyo hapo hivi tunafanyaje? Akawa ameniambia hapa hivi sasa kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye ili ufanyeje urudi kule ulipotoka. Hapo hivi sisi tumeshamaliza na kila kitu tumeshaukabidhi na mambo yameishia hapo. Nikaa nimesema kama ameshanikabidhi ndio vitu ninavyovihitaji hivi. Nikaa nimesema basi haina shida. Nikaa nimetengeneza pale mazingira yangu, nikaa nimeongeongea kama nilivyoambiwa, nikaa nimeongea vile vile nikuongea, nikaa nimefumba tena macho. Ila baada hapo tena nikasikia ni mtu kama ananigusa, nikafumbua nikajikuta nipo chooni kabisa, ni nimetokea chooni.